ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Naam, ndugu zangu waandishi wa habari, tumeitana leo tarehe 5 ya mwezi wa 7 mwaka 2023 ikiwafiki mwezi 16 Dhulhijja, kwa maana mfungo 3 1444. Leo tunayo machache, tuna nukta chache ambazo tungependa kuzungumza nanyi kutoka hapa ofisi za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Ndugu zangu, kama tunavyojua Tanzania sio kisiwa. Kwa maana Tanzania iko duniani na yanayojiri duniani inayasikia, inayapata, inayaona kwa hali ilipofikia dunia. Ni wiki moja iliyopita lilitokea tukio baya la kuudhi kule nchini Sweden kwa mtu mmoja akiitwa Salwan Momika mwenye umri wa miaka 37. Kwa hiari yake alitokea tena huku akirekodiwa akifanya jambo la kuudhi, jambo la kuhuzunisha, nalo si jingine ni kuimazik, kuichana Qur'ani, lakini sio kuichana tu, pia kuichomelea mbali. Kwa kweli tendo lile ni tendo la kuudhi, tendo la kusikitisha, tendo la kuhuzunisha kwa kila mpenda amani duniani. Ndiyo maana umeshuhudia hata baadhi ya viongozi wa dini mbalimbali duniani wametoa kauli za kulilaani tukio lile. Tumeitana leo kwa ajili ya kuunga mkono tamko la Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA lililotolewa na kaimu mufti wa Tanzania Sheikh Ali Khamisi Ngeruko kwa niaba ya mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, mufti Tanzania. Sheikh Ali Ngeruko, kaimu mufti, alitoa tamko la kulaani na kupinga kilichofanyika kule Sweden kwa bwana huyu kuichoma Qur'ani na kuichana chana Qur'ani, na akatahadharisha. Basi sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza leo tarehe 5 ya mwezi wa 7 mwaka 2023 Baraza la Mashekhe BAKWATA mkoa wa Mwanza limekutana kwa dharura na kupitia maelekezo yale ya na kulitazama lile tamko la Mheshimiwa Kaimu Mufti wa Tanzania Sheikh Ali Khamis Ngeruko ambaye anasimama kwa niaba ya Mufti Daula ambaye ni Dr. Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Tumekutana na kujadili, na baada ya hapo sote kwa kauli moja tumekubaliana kuunga mkono tamko lile na tunalichukua kama maelekezo kwamba tunayo haki ya kulaani, kupinga na kukataa jambo lile. Na tahadhari yetu ni kwamba jambo lile linatakiwa lichukiliwe na likataliwe, lipingwe na kila mtu mwenye akili iliyosalimika, lakini na kila mwenye kupenda amani ya wanadamu duniani. Tendo lile ni tendo baya, ni tendo la kuudhi, na nitumie nafasi hii kulipongeza Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na mimi nikiwa mwakilishi wa Mheshimiwa Mufti hapa katika mkoa huu wa Mwanza, kwa niaba ya wenzangu Baraza la Mashekhe BAKWATA mkoa, nitumie nafasi hii kusema tunaunga mkono na kuwataka Waislamu tulichukie jambo lile, lakini kama alivyoelekeza Kaimu Mufti Sheikh Ali Ngeruko, tuendelee kuwa na subira, tuendelee kuwa watulivu, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo haya, kwa sababu ishara yake si nzuri sana. Basi subira Utulivu na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuishi vizuri na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, huku tukiamini kwamba ile ni dhambi ya mtu mmoja, tulaani tendo lile na tumlaani yeye kwa tendo lile baya. Na mimi naamini mamlaka za Kisweden zitatenda haki kama ambavyo baadhi ya tumeweza kusikia duniani watu wakisema. Lakini kama inavyojulikana, sisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunao urafiki, tunao mahusiano na wa Sweden. Basi tumwombe Mwenyezi Mungu ndugu zetu hawa, hasa yule aliyefanya jambo lile ajutie, lakini sheria ichukue mkondo wake kwa tendo lile baya ambalo amelifanya. Hii ni nukta ya kwanza ambayo tumeitana hapa kuja kuelezana. Kwa uzito wake tuliona ni vizuri Baraza la Mashehe BAKWATA mkoa wa Mwanza tukutane na tulisemee na tupaze sauti na kuwataka Waislamu tupaze sauti za kulilaani na kulipinga na kumwomba Mungu lisitokee na wala lisiingie katika mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Jambo la pili ambalo ni nukta ya pili tungependa kulisemea leo tarehe 5 ya mwezi huu wa 7 ni jambo la linaloendelea katika mkoa wetu wa Mwanza. Liko hapa ndani ya mkoa wa Mwanza, nalo si jingine, ni jambo la mwananchi mmoja, raia mmoja wa Tanzania kujitokeza tena bila woga, akijirikodi kwa video fupi fupi na zimesambaa mitandaoni, akitangaza na kuutangazia umma kwamba yeye ni Mungu, tena ndio Mungu muumba. Na mtu huyu ana historia ndefu ambayo tunaijua sisi. Wito wangu kwa Waislamu, naomba niwaelekee Waislamu. Waislamu wanajua kwamba sisi imani yetu ni kwamba Mungu wetu ni mmoja. Qul huwa Allahu ahad, Mungu wetu ni mmoja, lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, tena Mungu wetu hana anachofanana nacho. Hii ndio akida yetu, hii ndio imani yetu, huu ndio Uislamu. Mungu wetu ni mmoja. Sasa kitendo kinachofanywa na huyu mtu na akawaita watoto, na hatujui watoto hawa ni watoto wa nani, wa wazazi wepi, Waislamu ama sio Waislamu. Kama chombo kinachosimamia Waislamu katika mkoa wa Mwanza, tumeona ni vizuri tutoe tahadhari kwa umma wa Waislamu, kuchukua tahadhari na hasa kuhusu watoto wetu. Nyote mnajua tumepita kwenye janga na bado tumo ndani ya janga hili la ushoga. Tunapita kwenye janga la mmomonyoko wa maadili. Tunapita kwenye janga la hatari kubwa sana ya watoto wetu kupotelewa na kitu kikubwa cha msingi wa maisha kinachoitwa akhlaq, yani tabia njema, kwa lugha nyingine adabu. Leo anatokea mtu anasema yeye ni Mungu na kuwashawishi watoto wamshangilie kwamba ni Mungu, na vyombo vinamtazama, japokuwa najua ziko jitihada zinazoendelea. Ni vizuri kuchukua hatua kwa haraka, lakini hasa nawaelekea Waislamu kuwaomba kuchukua tahadhari, hasa kwa watoto wetu, vijana wetu wasiingie katika kumbo hilo, na waumini wa Kiislamu wachukue tahadhari, kwa sababu sisi katika Uislamu Mungu wetu ameshatufundisha asema, waman yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun, kwamba yoyote atakayechupa, atakayetoka katika Uislamu, akatoka kwenye Uislamu kwa maksudi, atakufa akiwa hana dini. Kwa nichukue nafasi hii kuwanasihi Waislamu wake kwa waume, tuwe makini na watoto wetu katika janga hili ambalo pia limetokea katika mkoa wetu wa Mwanza. Hatuwezi kukaa kimya wakati tunaona kuna hatari na ni vyombo vione kama kuna nafasi ya kuweza kushughulika na jambo hili washughulike nalo. Lakini mimi ninajielekeza kama kiongozi mkuu wa Waislamu katika mkoa huu, najielekeza kwa Waislamu kuchukua tahadhari, kukaa vizuri na watoto wetu, kuhakikisha watoto wetu tunawapeleka madrasa kuisoma dini yao, lakini kuwa karibu na watoto, kuwafundisha mafundisho ya dini yao na kuhakikisha kwamba hatuvutwi wala hatuvutiki kwa hawa miungu wanaotokea sasa. Make tuna miungu ambao wanakula, wanalala, wanasinzia. Sasa sisi kama Waislamu hatuko huko. Tunaomba sana na ni wasihi Waislamu kuchukua tahadhari na jambo kama hili ambalo kwa hakika sio zuri na ni jambo baya mno. Nukta ya tatu ambayo tumeona ni vizuri baraza la mashehe limekutana leo tarehe 5 Ya mwezi huu wa saba 2023, ikiwafiki mwezi 16 Dhulhijja. Tumetoka tu katika Dhulhijja kwenye swala ya Eid al-Adha, lakini tumo ndani ya masiku matukufu kwa sababu mwezi wa mfungo tatu kwa kalenda ya Uislamu ni mwezi wa 12. Huu mwezi ni mwezi wa 12 kwa kalenda ya Uislamu, Kiislamu. Na katika miezi mitukufu ambayo ukiomba dua haiachi kujibiwa ni mwezi huu miongoni mwao. Sasa wito wetu kama baraza la mashehe, baada ya mazungumzo marefu, tumeangalia hali inavyoendelea nchini kwetu. Tumeitazama vizuri, lakini pia tumeitazama katiba yetu ya BAKWATA, nayo ni ibara ya 88. Ibara ya 88, kile kipengele cha kwanza kinasema mashekhe wa mikoa, wilaya na kata watakuwa ndio wenye viti wa baraza wa mikoa na wilaya na kata zao. Lakini kipengele cha tatu kinasema hao ndio watakuwa wasemaji wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA katika mikoa, wilaya na kata. Lakini kipengele cha nne, mashekhe wa mikoa ndio viongozi wakuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA katika mikoa yao. Sasa tumekutana leo baraza la mashekhe, kama ilivyo mwenyekiti wa baraza la mashekhe ni shekhe wa mkoa. Mbali ya kutazama mambo haya ya kiimani, tumetazama na mambo yanayoendelea katika nchi, na hasa tumelitazama hili sakata la bandari. Mtakumbuka kwenye swala ya Eid katika mkoa wa Mwanza pia tulieleza jambo hili na tukatahadharisha, tumetahadharisha baadhi ya makundi kwamba tunaona jambo hili haliendeshwi kwa kutazama mstari wake. Tunaona kama linataka kutolewa kwenye mstari. Jambo hili linahusu bandari, kwa lugha nyepesi linahusu uchumi wa nchi. Sasa ukitazama vizuri unaona jambo hili lilianza kutolewa taratibu, likaanza kuingizwa kwenye Uzanzibari, likaingizwa kwenye ubara, likaingizwa kwenye Uarabu, likaingizwa kwenye hivi na vile. Sasa tulisema wakati wa Idi, lakini leo tumekutana, tumeona tuongeze nyama kidogo kwa kutoa tahadhari, lakini na nini kifanyike kwa jamii ya Kiislamu, na hasa hapa ninazungumzia mkoa unaoitwa Mwanza, kwa sababu Tanzania ina mikoa mingi karibu 26, na kipande nilichokatiwa na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kukisimamia ni kipande kinachoitwa Mwendelea. Tumeona ni vizuri ifanyike dua maalum. Ijumaa ya tarehe 7 tunawataka Waislamu na viongozi wa misikiti kuanzia maimamu, mashekhe wa kata, mashekhe wa wilaya. Hili ni agizo linatoka Baraza la Mashekhe Mkoa kwamba tufanye dua, tufanye maombi na kwenye swala tufanye kunuti hiyo tarehe 7. Na kwa muda wote tufanye dua na maombi, kwa sababu tunaona jambo hili linakwenda ndivyo sivyo. Kama imefika mahala anasimama mtu bila hofu tena kwenye vyombo vya habari na akilitoa jambo hili kwenye reli yake kwa maksudi, na hasa mfano akifika mahala kumshambulia Mheshimiwa Rais, mpaka mtu anafika mahala anasema rais apinduliwe. Mtu anafika mahala anasema huyu rais ni muasi, bila woga, bila hofu, anasema wazi. Huu ni mimi naweza nikasema ni utovu wa nidhamu uliopitiliza kiwango, kwa sababu jambo hili tukilitazama kwa mtu haliwezi kupata suluhu njema. Jambo hili tulitazame kwa nafasi, lakini tulitazame kwa maslahi ya taifa letu. Sasa ninachotaka kusema hapa ni kwamba tumeagiza kufanya dua kwa maana mbili au tatu. Kwanza, dua yetu iwe kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua hiyo ambayo itaanza tarehe 7, Mwenyezi Mungu alinusuru taifa letu. Na awajalie Watanzania wewe ala basira waweze kuona na wamuelewe Mheshimiwa Rais, wamuelewe, waone, wamuelewe kusudio lake ni nini, kwa sababu ni rais pekee aliyeweza kuchukua iwe utakavyoitwa, ukiitwa mkataba, ikiitwa makubaliano, likiitwa andiko, ndiye rais pekee aliamua kuliweka andiko hilo wazi hadharani na akalipeleka bungeni. Sasa waitazame nia yake hiyo njema. Yaani ni vizuri ikatazamwa hii nia njema ya Mheshimiwa Rais ambayo huko nyuma nia hii njema haikupata kufanyika.
Huko nyuma nia hii njema haikupata kufanyika. Tumekuwa na vipindi vingi vya utawala, lakini tumepita kwenye utawala uliopita ambao ulifanya miradi mikubwa ya kimkakati, lakini hatukuona mkataba au andiko au makubaliano yamepelekwa bungeni na yakajadiliwa na wabunge. Sasa katika sura hii unapoona jambo linaanza kwenda ndivyo sivyo, linapelekwa kwingine, sisi kama Waislamu huwa tunarudi haraka kwa Mungu wetu aliyetuumba. Ukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Maelezo ya aya hii ni kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiomba dua. Chukua sadaka kwa watu, sadaka zitawatakasa, zitawasafisha, lakini waombee dua, waombee Mungu. Na katika mafundisho ya Uislamu, Bwana Mtume mwenyewe alikuwa akipatwa na jambo anakimbilia kwenye dua, anakimbilia kwenye sala. Na sisi kama Watanzania, make sisi Waislamu ni Watanzania, tunaelekeza kwa maimamu wetu, tunaelekeza kwa mashehe zetu wa kata, tunaelekeza kwa taasisi za Kiislamu zilizoko mkoa wa Mwanza. Tusome dua siku ya Ijumaa ya tarehe 7 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2023. Tufanye dua maalum kuiombea nchi yetu, jambo hili liende katika misingi ambayo Mheshimiwa Rais analifikiria. Lakini dua ya pili iwe ni kumuombea Mheshimiwa Rais. Dua ya pili iwe ni kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Mungu amhifadhi, Mungu amlinde na Mungu ampe shajaa. Kwa sababu nakumbuka Rais Magufuli alipata kusema vita vikubwa ni vita vya kiuchumi. Utaona rais wetu anapigana sasa kuitoa Tanzania hapa kuipeleka pale. Mimi nilidhani hata wale wanaolalamika wengelalamika wakaja na hoja za kiuchumi. Na hasa ukizingatia jambo hili, ndugu zangu, limekwisha pitishwa na bunge. Ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 115 kuanzia A mpaka I, soma vizuri utaona mamlaka ya bunge. Bunge ndiyo limekuwa na dhamana, bunge ndiyo lenye jukumu la kujadili, kupitisha, kuridhia kwa niaba ya wananchi. Hata hivyo ni vema tukampongeza rais huyu, kwa sababu Rais Samia amekuwa mutawadhi kiasi ambacho mtu leo anaweza kutamka, na mimi nashangaa napoona vyombo vimekaa kimya. Sijui labda kuna hatua zinachukuliwa, na ili lazima tuliseme, labda kuna hatua zinazochukuliwa, tunawadhania kheri, lakini nimwombe na rais kidogo emu aone kwamba hata Mola wetu, sifa ya Mungu Allah ana sifa anaitwa Rahimu, mpole, ana sifa anaitwa Latifu, lakini ana sifa anaitwa Qaharu, anaitwa Jabbaru. Kwamba tunamuomba Mheshimiwa Rais katika hali hii ya ustaarabu, uungwana anaoendelea kuuonyesha, na ndivyo inavyotakiwa, bado tunamuomba sana kwa unyenyekevu asimame, aendelee kusimama katika lile ambalo litaweza kuleta tija. Sasa dua ya pili itakuwa ni kumwombea yeye rais, kumwombea rais, Mwenyezi Mungu amhifadhi na ile mipango aliyoamua kwenda nayo Mwenyezi Mungu aifanikishe. Na kwa sababu imetolewa room pamoja, katiba inaonyesha wenye kujadili ni wabunge, na wabunge wameshafanya kazi yao, na hatuwezi kuona sio wabunge labda wanaweza wakarudia hili wala lile. Tayari wabunge wamemaliza kazi yao, wamesharidhia kwa niaba yetu. Sasa tunachoweza kuomba sisi hapa ni kwamba tunachotaka ni kwamba mjadala huu uende katika sura nzuri. Na imetolewa pamoja na hivyo kwamba yeye rais angeweza kusema kwa kuwa bunge limeshaamua tunaishia hapo, lakini bado Mheshimiwa Rais ameamua na ameacha watu waendelee kujadili. Ni rais mutawadhi, ni rais msikivu, ni rais ambaye anapenda kuona watu wakisema na wakitoa nyongo zao. Sasa isije ikawa uungwana wake tukauona ndio kama unyonge wake. Mimi natahadharisha tu hapa, uungwana wake usitazamwe kama unyonge wake. Nimewasikia vizuri wanasheria, wabobezi, mawakili. Nimesikia mimi nikawa najaribu kutafuta hoja zinazoweza kuonyesha jambo hili ni baya, sizioni. Lakini nimewasikia wanasiasa. Mimi nilidhani kwamba baada ya kuwa imetolewa mlango, umefunguliwa mlango wa kutoa mawazo, tungeutumia huo mlango vizuri, na hata leo naendelea kushauri tuutumie mlango huo vizuri kwa maslahi ya nchi yetu. Tushauri kitu ambacho kitachokuja kuwa kina salama kwa nchi yetu na kwa amani ya nchi yetu. Lakini mwisho katika mazungumzo yetu leo, ndugu zangu, tutakuwa wezi wa fadhila kama leo hatukumshukuru Mheshimiwa Rais. Tutumie nafasi hii, baraza la mashehe tumekaa na tumeona tutoe neno la kumshukuru rais Kwa swala zima alilolifanya wakati anapambana na vita vya kiuchumi kwamba Tanzania ikue, amewaondolea Watanzania mzigo uliokuwa kwenye mabega yao. Sasa ameondolea mzigo na mzigo huo ni kodi, wanaita ile tozo, tozo kwenye miamala. Sasa hili jambo ni kubwa sana, lilikuwa kubwa sana. Yule Mtanzania aliyoko ndani huko kijijini alikuwa anaweza, mtu yuko mjini anaweza kumtumia mama yake shilingi 3,000 anashindwa. Nimewashuhudia watu kuliko kutuma 5,000 nyumbani kwake ni bora akapande daladala aipeleke kwanza, halafu ndo arudi mjini kutafuta riziki. Sasa rais anayetufikiria hayo, rais anatutazama hayo, huyu ni rais wa kuombewa dua. Kwa hiyo tunampongeza kwa hili la tozo, lakini pia tunaelekeza kwamba tufanye dua maalum tarehe 7, na dua hiyo iwe ianzie siku ya Ijumaa ambayo ni tarehe 7, na mashehe zetu wote kwenye ndani ya mkoa wa Mwanza siku hiyo ya Ijumaa tufanye kunuti baada ndani ya swala, lakini na dua ziendelee. Ziendelee kuiombea nchi yetu, Mwenyezi Mungu aitulize. Lakini wale wote ambao wenye nia mbaya, tumwambie Mungu, wale ambao wana nia mbaya na nchi yetu, wale ambao shughuli yao ni kuona kila kitu ni kibaya, hawezi kukubali rai ya mwingine, fikra ya mwingine, basi tuwakabidhi watu hawa kwa Mungu, Mungu awe hakimu baina yetu. Basi haya ndio yaliyofanya tukutane leo hii hapa. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto, na kubwa zaidi Mwenyezi Mungu amhifadhi na amlinde rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan, amhifadhi mufti wetu Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, lakini na nchi yetu Mwenyezi Mungu aidumishe kwenye amani na aidumishe kwenye utulivu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.